Mchezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Hii ni Data Sports, no bla bla. Jina langu naitwa Nicholas John, wengi hupenda kuniita Cisco J na wengine hufika mbali zaidi hupenda kuniita mwanamichezo wa kwanza kuzigundua danadana ulimwenguni. Karibu tutazame mchezo kati ya Yanga dhidi ya Real Bamako. Mchezo huo utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Kwenye laini hapa tunaye chambuzi la data Ramadhani mwana wa Mbwaduke. Tusikilize pia ana nini cha kutuambia na uchambuzi umekaaje kuelekea kunako gemu hiyo, Yanga akiwa mwenyeji akiwakaribisha Real Bamako. Kwenye laini Ramadhani Mbwaduke, kama unanisikia, halo.
Halo.
Naam, Ramadhani Mbwaduke, mambo vipi?
Alisema Mwenyezi Mungu ajalia kheri, mimi mzima.
Uko poa mzee wa data?
Mimi niko poa, hofu kwako bwana.
Mimi namshukuru Mungu bwana. Nicholas John hapa kutokea Data Sports TV.
Ndio, karibu sana.
Bana, tumekupigia simu lengo kutaka kufahamu uchambuzi kiasi kwa kutumia mambo yetu yale. Najua wewe ni bingwa kweli kweli wa data.
Ni mechi ya Yanga na Bamako, matarajio yangu kama ilivyo kwenye mechi za hatua ya makundi itakuwa ya ushindani mkali, na ikumbuke kwamba katika mechi ya awali, kwa sababu Yanga walicheza vizuri sana kule jijini Bamako kule Mali, lakini na walikaribia kushinda, isipokuwa katika dakika 4 za nyongeza wale mabwana wakasawazisha kupitia kwa beki wao wakati Emily Kone kwa mpira wa kutenga mwingine, matokeo yake ikawa 1-1, ambayo si mbaya kwa sababu ilifanya Yanga ifikishe pointi 4, matokeo yake kuwa ya pili kwenye msimamo ambao wanaongoza US Monastir wakiwa na pointi 7.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wao Yanga chini wanafuatiwa na TP Mazembe yenye pointi 3. Alafu ndio Bamako ambao wako mkiani. Sasa katika mazingira kama hayo mechi itakuwa ngumu kwa pande zote, kwa sababu Bamako watahitaji kurejesha matumaini yao ya kufuzu kwa hatua ya robo fainali, kwa maana ya kumaliza miongoni mwa timu za top 2 kwa kutaka kushinda walau nyumbani kwa Yanga, yani hapa nazungumzia kwenye uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Lakini Yanga namna pekee ya kujiweka katika matumaini hai ya kumaliza top 2 ni pamoja na kuendeleza kile walichokionyesha katika mechi mbili zilizopita, kwa maana ile walioshinda 3-1 dhidi ya Mazembe, walicheza vizuri sana, lakini hiyo ambayo iliisha kwa sare ya 1-1, lakini kiuhalisia Yanga walicheza vizuri sana ingawa walicheza ugenini.
Ndio.
Sababu kama unakumbuka katika mechi ile Yanga umiliki wa mpira kwa ujumla walikuwa 55%, kwa sababu walipiga pasi 433 dhidi ya pasi 346 za wenyeji. Lakini hata katika eneo la ulinzi walikuwa wazuri sana, kwa sababu Djigui Diarra alicheza save 3 katika shot on target 4 zilizopigwa na wenyeji.
Ndio.
Yanga wao walipiga mashuti ya kulenga lango matatu, moja lilikuwa bao.
Okay.
Lakini pia Yanga walifanya interception nzuri, walifanya interception 10, yani kunyang'anya mipira. Lakini pia walifanya clearance ili kusafisha ile, walifanya mara 9 kuonyesha hadi nyuma walikuwa vizuri.
Ndio.
Umilikaji wa mpira unakuta mabeki kama Lomalisa Mutambala alikuwa on top, alipiga pasi 33.
Ndio.
Lakini miondoko ile, mienendo ya jumla ya wachezaji moja mmoja wote walikuwa wazuri, kwa maana ya Kennedy Musonda, Fiston Kalala MAYELE, Aziz Ki, Yannick Bangala Litombo, Juma Shabani na kila mmoja kwa ujumla, pamoja na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa matarajio yangu ni kwamba Yanga bado wataendelea kucheza kwa mfumo wao ule wa kupanga walinzi wanne, viungo wawili, walinzi wanne wakilindwa na viungo wawili, alafu kuwe na viungo washambuliaji watatu, alafu mbele ya striker mmoja ambaye ni MAYELE. Na mimi watapanga hivyo. Lakini pia Bamako kwenye ile mechi iliyopita nao walipanga mtindo huu wa 4-2-3-1, wakaelemewa sana. Inawezekana leo wakaswitch kidogo, wakaenda na 4-4-2, wakiamua kujilinda zaidi wakati mwingine kwa kuwa na 4-5-1, lakini wakitegemea mashambulizi ya kushtukiza na hasa kupitia kwa washambuliaji hao wenye kasi kama yule bwana mdogo Sheikh na Diakite mwenye miaka 18, mzuri sana kutokea kushoto.
Ndio.
Lakini pia hapa katikati wana watu mafundi kina Musa Kulibali, lakini pembeni pia wakitegemea Kulibali mwingine yule Suleiman ambaye huwa anapanda sana kusaidia mashambulizi, lakini kushoto wakitegemea pia Abubakar Traore ambaye pia huwa anapanda pia kwa ajili ya kuongeza mapana uwanja na kupiga cross.
Ndio.
Lakini Yanga ni matarajio yangu kwamba wakifanya study vizuri za Bamako ni kwamba mechi iliyopita nahodha wao wanamtegemea sana katika eneo la ulinzi, Huyu nazungumzia Mohamed Kamara ambaye pia huwa anafunga mipira ya kutengwa kama anavyofunga partner wake ambaye ni Emily Kone aliwadhuru Yanga katika mechi iliyopita. Atakuwepo kushirikiana na huyu Emily Kone katika kujenga mashambulizi. Ni mrefu, ni mzoefu, ni nahodha, lakini wana kawaida ya kukaa sana na mpira kama alivyo Emily Kone, kwa sababu wao ndo build up ya Bamako huwa wanaifanyia kwao hapa katikati. Sasa ni juu ya Yanga kufanya pressing kubwa eneo la kati hapo kwa mabeki hawa, huyu Mohamed Kamara ambaye nitaka kuchanganya kusema alipo atakuwepo pamoja na mwenzake Emily Kone kwa ajili ya kuongeza shinikizo, kwa sababu Mayele akipata nafasi anakuwa mzuri kuwatumia.
Ndio.
Lakini matarajio yangu kwamba Yanga wataendeleza kile kile walichokifanya katika mechi iliyopita, japokuwa ilisha kwa sare, au mechi ya nyuma yake waliocheza dhidi ya TP Mazembe, ambayo ile ya TP Mazembe itakuwa vizuri zaidi wakionyesha tena hapa kwa Mkapa, kwa sababu licha ya kumiliki zaidi mpira, lakini pia Yanga mipira ya 50 kwa 50 yote walikuwa na wai wao, walikuwa wanakimbia mara mbili zaidi ya wageni TP Mazembe.
Ndio.
Sasa kile kile natarajia watakionyesha pia katika mechi ya leo dhidi ya Bamako. Jambo pekee ambalo takiwa wawe makini ni kucheza mipira ya kutengwa, kwa sababu Yanga ndio timu pekee katika kombe la shirikisho mpaka hapa tulipo la CAF, ambapo kila timu imeshacheza mechi tatu, imeruhusu mabao yake 100% kwa mipira ya kutenga. Yaani mabao manne waliofungwa Yanga yote ni mipira ya kutenga.
Ndio.
Of course hili ni tatizo la michuano yote ya shirikisho, kwa sababu mpaka sasa kabla ya mechi za leo hizi
Ndio.
mabao yamefungwa jumla ni 57 katika michuano, yani mechi zote za kombe la shirikisho.
Okay.
Lakini katika mabao 57, mabao 29 yametokana na mipira ya kutengwa ambayo ni takriban 50.8772 au tuseme 51%.
Okay.
Yaani mabao zaidi ya 50% kwenye kombe la shirikisho yanafungwa kutokana na mipira ya kutenga.
Ndio.
Sasa wao Yanga mabao 4 ambayo ni 100% ya waruhusu yote ni mipira ya kutenga. Sasa hili walifanyia kazi kwa maana katika kuzuia, lakini wakijiimarisha pia katika kutumia hizo fursa, kwa sababu kumbe zaidi ya 50% ya mabao yanafungwa kwa kutenga, mipira ya kutenga, yani kona, free kick, penalty na vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo na wao wakionyesha, wakiongeza nguvu katika eneo la kutumia mipira ya kutenga, lakini wakati huo wakijihami kuzuia mipira ya kutenga isiwaletee madhara, na ule uchezaji wao ulionyesha kama dhidi ya TP Mazembe, lakini pia iliyopita dhidi ya Bamako, naipa nafasi Yanga kuweza kufanya vizuri na hivyo kufikisha pointi 7 ambazo zitaweka katika nafasi nzuri zaidi ya kusonga mbele katika hatua ya robo finali.
Okay.
Yeah. Hayo ndio naweza kusema kwa ujumla tu. Ni mechi nzuri. Mechi nzuri ambayo ni mashabiki tu juu yao sasa kujitokeza kwa wingi na kuunga mkono, kwa sababu wao ni wachezaji wa 12 katika mechi.
Ndio.
Wafanye kama walivyofanya katika mechi dhidi ya TP Mazembe, ambapo mashabiki walikuwa zaidi ya 40,000 na waliwavuruga mno wachezaji wa TP Mazembe ambao kwao kule wamezoea kucheza katika uwanja wa Lubumbashi kule ambao ukijaza ni mashabiki 20,000. Sasa hapa mashabiki walikuwa zaidi ya 40,000. Takwimu rasmi zilikuwa mashabiki 42,000.
Ndio.
Bamako walivyocheza na Yanga kule, uwanja ulikuwa almost kama hauna watu, kwa sababu kulikuwa na mashabiki wachache sana.
Ndio.
Sasa wakija kucheza wakikutana na mashabiki wa Yanga wakifika kwa idadi ile ile walau waloingia katika mechi dhidi ya TP Mazembe, manake nayo itachangia kwa kiasi fulani kuipa Yanga nguvu, huku ikiinyong'onyesha Real Bamako ambayo inakuja kucheza ugenini.
Ndio.
Lakini all in all, Yanga kama nilivyosema, wajitume sana, wakimbie sana, wasichukulie poa eti kwa sababu wametoa sare kule na Bamako basi hapa watashinda kirahisi. Hapana, itakuwa mechi very tough. Ni juu ya wao kujipanga vyema na kutumia ule ubora walionao hasa katika kumiliki mpira, wakimtegemea Djigui Diarra anaanzisha mashambulizi na kuwafanya waanze wakiwa na wachezaji wengi wa safu ya ulinzi, kwa sababu Djigui Diarra huwa anasimama kwenye mstari pale kwa juu, anakuwa miongoni kama wachezaji wa ndani zaidi ya golikipa. Wakitumia fursa hizo na uwanja wa nyumbani nao mashabiki, basi narudia tena kuwapa nafasi Yanga wafanye vizuri, lakini hasa kwa vitendo uwanjani na sio kwa kuchukulia poa mechi.
Sawa, mimi ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Nami pia nashukuru sana, karibu sana.
Sawa, baada ya game pia tunahitaji uchambuzi wako Ramadhani Mbwaduke. Kwa hiyo utupokee tena baada ya game hii. Watanzania wanataka kusikia mengi mazuri baada ya mchezo huu kutamatika.
Hapana shaka, tumuombe tu Allah, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe uzima na afya pindi mechi hii itakapomalizika, basi tutajitahidi kadri itakavyowezekana.
Shukran sana kaka.
Shukran jazilan.
Yes, ni Ramadhani mwana wa Mbwaduke huyo akijaribu pia kuzungumza mawili matatu kuelekea kunako mchezo huo, lakini kubwa zaidi tuiombee pia timu yetu Young Africans iweze kupata matokeo kama jana timu yetu kutoka Tanzania klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilivyopata matokeo. Nikukumbusha kwamba tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo, mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba. Wasiliana nao kupitia nambari za simu chini hapo zinazopata kuonekana ili uweze kusafirisha mzigo wako kwa usalama wa hali ya juu. Hawa bwana ni viboko kweli kweli kwenye usafirishaji. Yes, mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Tulikuwa naye Ramadhani Mbwaduke kunako 1 na 2, uchambuzi wa kina kweli kweli kuelekea kunako mchezo wa Yanga dhidi ya Real Bamako. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.